Umeathiri afya za baadhi ya wanafunzi katika shule ya sekondari ya ufundi ya wavulana ya Bwiru iliyopo jijini Mwanza. Licha ya kuathiri wanafunzi hao, pia umeathiri mwenendo wa kimasomo, hali iliyosababisha kutohudhuria masomo, hivyo kuathiri taaluma za masomo ya wanafunzi hao. Tupate taarifa kamili.
Si shule ya sekondari ya wavulana Bwiru inayotajwa kuwa na umri mkubwa mkoani Mwanza ikitoa elimu ya sekondari na ufundi. Ugonjwa huo ambao umeathiri wanafunzi kwa wiki ya tatu sasa umeulazimu uongozi wa shule kuwaweka katika uangalizi maalum.
Sana nilianza kusikia macho yanawasha kama kuwa kuna kitu kinasugua sugua kwenye macho. Baada ya hapo, muda wakati ulivyozidi kwenda, macho yakaanza kuvimba, yakawa yanaleta rangi ya wekundu, na mpaka hapo ndo kama unavyoniona sasa hivi na.
Yaani ukiwa unasoma ukikaa kwenye mwanga hivi utasoma kidogo, lakini macho yataanza kuuma kwa sababu ya mwanga. Usome kwa raha yani.
Walianza kusumbuliwa wengi wengi. Walianza wagonjwa mwanzo kabisa, walianza na wagonjwa wakafika wagonjwa mpaka 100. Walipofika wagonjwa 100 sasa tukawaita madaktari na bwana afya. Tena bwana afya wakaja wakaangalia, wakakuta tatizo ambazo kwa sisi tumeziendelea kuzifanya ilikuwa ni tukanunua madawa kuweka kwenye macho gentamicin. Vile vile tukatumia kuwa wasafi, kunawa uso kwa sabuni.
Mmoja kati ya wanafunzi walioathirika na ugonjwa huo kwa muda mrefu anaeleza kwa kina juu ya dalili ya ugonjwa huo.
Na unapokuwa umeshaupata huu ugonjwa, macho huwa yanaanza kuwasha. Baada ya kuwasha, baadaye inafuata hali ya kuvimba. Lakini katika ile hali ya muwasho huwa kuna dalili moja ambayo unakuwa unasikia kama kuna mchanga kwa ndani. Kisha ile dalili, ina maana unakuwa na uhakika kwamba huo ugonjwa umekupata. Baada ya kuwasha, yanakuja kuvimba macho, ambapo yanachukua kwa takriban siku 1 mpaka siku 2 yanavimba. Baada ya kuvimba, kunakuwa na maumivu makali.
Mwalimu wa taaluma shule ya sekondari ya wavulana Bwiru ameeleza kutohudhuria darasani hakutoweza kuathiri, kwani watapewa muda maalum wa kujifunza masomo ambayo wamewakosa kipindi wakiwa kwenye matibabu.
Tumewaomba walimu wa masomo waendelee kutumia wale wanafunzi, waendelee kuangalia wale wanafunzi ambao wamekosa kipindi kwa kipindi hicho, waweze kuona wanawasaidiaje kwa ile masomo ambayo wamekosa kwa kipindi hicho. Kwa hiyo kwanza tuna walimu mmoja mmoja madarasani, watachukua muda wa ziada kuwasaidia, lakini pia tunatumia makundi ya wale ambao walikuwepo darasani, tunawasambaza kuhakikisha kwamba kila kundi basi kama kuna mgonjwa awepo eneo lile ili aweze kupata pia discussion na wenzie kuweza kusoma kile ambacho pengine wamekosa. Hizo ndizo jitihada ambazo tumezifanya za awali.
Tafiti zinaonyesha kuwa ugonjwa huo unatokana na kuwepo kwa michirizi inayokatiza kwenye jicho ambayo huathiri mfumo wa damu. Mariam Simba, Star TV, Mwanza.